Lillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Ngoja nikakae pale nisimame.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad nabiyil mu'minin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na shifaa mtume wetu Muhammad, hatuna budi kumshukuru Allah tabarak wa taala kwa kuweza kutufikisha siku ya leo tukiwa hai na salama. Kwa uchache wa shukrani tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ila kwa wingi zaidi ni kufanya ibada kama tulivyoamrisha, ili tuwe ni katika wale waliofaulu na tuwe ni katika wale ambao wataingia katika janna. Nimepewa nizungumze dakika kama tatu tu kuhusiana, yani niwape nasaha kwa ufupi. Jambo ambalo nataka niwaambie, vikao kama hivi huwa hawakai isipokuwa watu ambao tunasema wana khushu ama wana ile takwa ama utulivu katika nyoyo zao, bimaana wana hamu ya kumtaja Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake, na kitu hiki hawakifanyi isipokuwa waumini. Na Allah tabaraka wa taala ametaja sifa zao katika Qur'an katika sura mbalimbali. Ukisoma katika Suratul Mu'minun, Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim anasema qad aflaha almu'minun, ya kwamba wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika swala zao wana khushu', wana utulivu. Ina maana kama unamtaja Allah tabaraka wa taala hapa, tunategemea kwamba wewe unamwogopa zaidi. Tunasema wale ambao wanamtaja Allah wanadhihirisha, ina maana hata ndani yao wao pia ni vile vile. Ina maana tunachokiona katika dhahiri tunakusudia ama tunachukulia kwamba ndicho ambacho kipo ndani yenu. Ina maana kama nyinyi mmekusanyika kwa ajili ya kumtaja mtume na kumsifu kwa sifa zake adhim, ina maana tunategemea nyinyi ndio ambao mtasimama usiku kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah mkiwa nyinyi peke yenu. Achana hii dhahiri, pia mtasoma Qur'ani kwa siri mkiwa peke yenu, kwa sababu mtakuwa mnatarajia radhi za Allah tabaraka wa taala, si katika kuonekana ama kwa ria tu, bali hata nafsi zenu zitakuwa zimefanyaje, zimeridhia. Ina maana hapa imetajwa kwamba watu wanaosoma Qur'ani kwanza ndio ambao wanapata utulivu. Wama yunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil alamin wala yazidu dhalimina illa dhalal. Ina maana kama utafikiri Qur'ani hii unaisoma kwa mchezo na mzaha, sawa, lakini Qur'ani wakati unaifanya mashara ama huisomi, ujue kwamba wale wenyewe haiwazidishi madhalim, ina maana ambao wameenda kinyume na hiyo Qur'ani, isipokuwa dhalala, hao hupotea zaidi. Ina maana wale ambao wanaitaka Qur'ani huwa ni mwongozo wao, wanaisoma na wanaifuata. Mimi ni mwanadamu kama nyinyi tu, nakosea pia. Kwa hiyo kama kuna sehemu nimezungumza na nimekukwaza, unisamehe. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqin illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibe. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.